Kwenye hii dunia kuna kauli inasema, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Wakati wewe pengine unawasimulia wengine magumu uliopitia, kwamba ulikosa chakula, mavazi au ulihangaika sana kwenye maisha yako mpaka hapo ulipofikia. Naomba nikwambie ya kuwa wapo watu waliopitia misukosuko kwenye maisha yao, kana kwamba wakikusimulia utabaki ukishangaa na kujiuliza kwamba kwenye hii dunia hivi kuna binadamu wana maisha gani? Kuna binadamu hawana huruma kabisa na wako tayari kuwafanyia wengine ukatili wa kinyama. Huyu hapa Mohamed Mansur Mohamed ni kijana ambaye amepitia mikasa mizito na mengine hakuona hata uoga kuhadisia, kwa maana anataka baadhi ya watu kwenye jamii waache kutenda vitendo vya kinyama na wamrudie Mungu wao. Mkasa wa kwanza mzito wa Bwana Mohamed ni wa yeye kunusurika kuingiliwa kinyume na maumbile na vibaka katikati ya usiku mzito, na anasema ni tukio ambalo kwenye maisha yake limeacha alama kubwa sana, na isingekuwa msaada wa watu waliowataja ndani ya mkasa huu, basi leo hii ingekuwa shida sana.
Kanikamata mzee, kunikamata pale. Nikala kipigo, nikala kipigo. Dakika za mwisho ilibaki kidogo mwanangu mimi niwe, yani niwe anisi, wanifanyie uanisi.
Pili, Bwana Mohamed amenisimulia tukio lake jingine la yeye na wenzake kuingia kwenye nyumba moja ya mtu fulani kuiba, na baada ya hapo kutelekezwa na wenzake na kuachwa ndani ya nyumba hiyo, akibaki yeye kama ndo mwizi aliyekamatwa. Na anasema alifanyiwa vitendo ambavyo vimebaki kama historia kwenye maisha yake. Je, ilikuwaje mpaka akataka kuingiliwa kinyume? Na je, nini kilitokea baada ya kukamatwa kama mwizi kwenye nyumba hiyo, pamoja na mikasa mingine mingi? Karibu fuatilia mkasa huu. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma.
Kwa majina yangu naitwa Mohamed Mansuri Muhammad. Kwa zamani nilikuwa nikitumika kwa jina la Mohamed Gicha Muhammad. Na jina hili lina historia sana kubwa ndani ya maisha yangu mpaka kufikia kuja kuitwa Mohamed Mansuri Muhammad. Mimi ni mzaliwa wa Dodoma, lakini sikupata nafasi ya kuweza kuishi Dodoma. Niliishi Mwanza nikiwa nikisoma shule ya msingi Ilemela. Nilikuwa nikikaa karibu na opposite na kituo cha Star TV pale Darajani. Nikiwa naishi na baba yangu mimi mzazi. Japokuwa mama yangu waliachana wakati huo mimi niko mdogo. Nikawa nalelewa na baba. Katika mazingira ya kuishi na baba, nimeishi naye, changamoto za hapa na pale zikawa zinatokea kutokana na baba yangu, kutokana na kazi yake za hapa na pale. Alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo, tukaendelea kusurvive na babangu. Ikafika 2006 akawa ameweza kufanikisha kuoa. Baada ya kuwa ameoa, akawa ameolea maeneo ya Kwadelo huko, ambaye ni mamangu huyo wa kufikia. Akawa anaishi na mimi maeneo ya Mwanza kule. Baadaye tukatoka Ilemela pale tukahamia maeneo ya Kisesa. Wakati huo shangazi yangu yupo Igoma, maeneo ya Ushashini pale. Tumekaa, tafarani zikatokea za kifamilia za hapa na pale. Babangu akawa ameweza kuondoka. Wakati huo akiwa anadaiwa madeni na watu kutokana na harakati zake za kimaisha, kutokana na shughuli zake ambazo alikuwa akiweza kuzifanya. Baadaye babangu kukaa muda, ikafika kama 2010 akawa ameelekea maeneo ya tuseme hapa wanapaita Kibaha, mkoa wa Pwani, maili 1A. Sisi tulikuwa tunakaa maili 1B, karibia opposite na makaburi, wanapaita makaburi. Nadhani wenyeji wa pale wanaweza kuwa wanapajua. Babangu akawa ametuita sisi kule na mamangu wa kambo. Tukawa tumefika kule, tukakaa pale, na wakati huo alikuwa anafanya biashara yake ya kuuza rambo hizo. Wakati huo rambo hazijafikia kuzuiliwa kwa wakati huu tuliokuwa nao. Nikawa kuna shule ambayo nilikuwa nasoma pale pale, navuka pale wakati huo kulikuwa kuna stand ya mabasi inapaki hapa, ukipita hapa Moshi, yaani tuseme nanili hapa wanapaita hapa maili 1A hapa karibia na container, ndio kulikuwa kuna stand pale. Upande wa pili ukivuka kuna kituo cha polisi. Ukisogea mbele kuna miti mingi, kule kuna shule kama mbili. Sikumbuki vizuri ile shule ambayo nilikuwa nikisoma. Wakati huo na hama hama tuseme, kutokana na mazingira ya mzazi.
Baadaye tumekaa tumeishi pale, babangu akawaga amefanya nini? Ameondoka. Toka hapo sikuwaigi kumuona babangu tena, nilikuja kumuona kwa baadaye sana. Nikawa nakaa na mamangu wa kambo. Tukaendelea kuishi kuishi, mama wa kambo akaga ameniacha, ameondoka. Nikabaki mwenyewe peke yangu. Baadaye mwisho wa siku na nini hapa na pale, nikaambiwa bana kwa mamako yuko Dodoma. Kweli nikaja nikatua Dodoma hapa nini. Bahati mbaya bahati nzuri ndugu zangu wengine nikawa siwafahamu, ila nawajua tu kwa majina kwamba huyu shangazi fulani shangazi fulani. Kwa sababu tuliwahi kuna mwaka fulani kwa 2002 nadhani nilikujaga Dodoma hapa, ndo tukaendaga Mwanza na babangu, wakati huo tulikuwa tunatumia usafiri wa treni. Kufika huku Dodoma nikaga naishi mtaani, mtoto wa mtaani. Nimekaa sana mtoto wa mtaani, nimekaa. Baadaye mwisho wa siku mzee akanipigia simu. Bwana mwanangu uko wapi? Akaniambia bwana nipo Dar sasa hivi, hebu fanya mchakato wa nini? Wa kupanda usafiri uje. Kweli nikaona haina shida. Panda usafiri. Alipokuwa anakaa alikuwa anakaa maeneo ya kwa Mkolemba. Kusema Mombasa Golamboto, ukitoka pale stendi ya zamani sijui unaingia sijui darajani sijui kwa Temba sijui Bondeni kwa Mandela Moshiba, njia kwa Mkolemba, njia kwa Mkolemba, njia kwa Diwani. Kwa sisi tunakaa maeneo ya kwa Mkolemba kule. Kwa tunaishi, kuna nyumba ambayo nadhani sijui mzee wangu alipatiwa, sijui alikuwa amepanga, sijui kufanya nini, sikuweza kuelewa. Baadaye naishi kule nikawa nimemkuta na mamangu wa kambo kule, na sikujua kwa mazingira gani ambayo aliweza kufika kule, na wakati ule yeye alikuwa ashafanya nini? Alishaondokaga, aliniacha mimi mwenyewe nikiwa niko pale Kibaha mimi. Kukaa kana na mzee wangu, nikapelekwa shule ya msingi Kipunguni B. Darasa la ngapi hilo? Niko darasa la 5. Nikatoka pale darasa la 5 nikaingia la 6. La 6, la 7, yani kwenda la 7 nilikuwa ni mtu wa 30 na ngapi? Nilikuwa ni mtu wa 35, kitu kama hicho.
Bwana Mohamed yeye changamoto zilimwanza akiwa bado mtoto tu, kwamba alivyokuwa mdogo alitelekezwa na mama yake wa kambo bila sababu zozote zile, lakini alijitahidi kusimama mwenyewe mpaka kufikia baba yake kumwita tena baada ya kupotezana kwa muda kidogo. Aya, Bwana Mohamed, endelea kutusimulia baada ya kumaliza la saba ilikuwaje?
Nikawa naishi na wazazi wangu pale, ambao ni mzazi mwingine wa kufikia. Ila kule ilikuwa inatumika jina la Mohamed Gicha, si Mohamed Mansuri. Baada ya hapo kweli Mwenyezi Mungu si Asumani. Nikaishi pale, na kuna kipindi ambacho kile cha mabomu mabomu yalitokea Gongo la Mboto pale, kwa nadhani mwezi wa pili sana mwaka siukumbuki vizuri. Tulikimbia sana wengine, tulikimbia mpaka Chamanzi huko. Na unajua balaa la ule mlio ukiusikia tu ndugu yangu mwenyewe unasema unajua. Ingawa akimbilia uwanja wa ndege na nini tukawa tumepotezana, lakini baada ya siku ya pili nadhani tulikutana wote pale maeneo ya nyumbani. Mzee wangu wakati huo naye akawa amefanya nini? Hakuonekana. Na tukujua nini chanzo chake cha kuto kuonekana. Wakati huo niko wapi? Niko skuli, naendelea kusoma kama kawaida baada ya ile balaa kuishaga. Nikawa nakaa na mamangu wa kambo. Kaa naye. Bahati nzuri au bahati mbaya kulikuwa kuna shangazi yetu ambaye, yani shangazi wa baba, yupo kule, mimi namuita bibi. Katika mazingira hapa na pale na pale, unajua sisi vijana lazima tujichanganye huku kulia kushoto. Kwa tunachanganya na washikaji, tunaungaunga maisha ya hapa na pale. Sometime nikawa nimeanza kuingia mpaka mtaani na nini. Kuna mama mmoja bahati nzuri alinichukuaga. Chukuaga na nini, vipi unaishije? Nikamwambia naishi fresh. Sababu alikuwa ni kama jirani tu pale. Anaitwa Mama Hasani. Nadhani ni maarufu sana kwa kule ukifika. Baada ya hapo sasa huyu mama yangu sasa akaja akaniacha mimi. Akawa amefanya nini? Ameniacha. Baada yake ya kuniacha mimi sasa nikabaki mimi mpweke peke yangu. Sielewi nianzie wapi, natokea wapi. Hapo nakaza roho naenda shule. Yaani nakaza roho nakwenda shule mjomba. Naenda mpaka namaliza shule pale. Mimi hata cheti changu mimi sijui kama kuna cheti au hakunaga cheti. Sijai kufuatilia shule ya msingi Punguni B pale. Nikarudi mtaani. Siku hiyo napika pika nini katika harakati za kupika.
Kwa kuna jiko yale ya mafuta yale napika na nini, nilikuwa nakaanga visansa, wanaita visansa, kuna mboga fulani za majani zikikaushwa zile ndo kwa hiyo nikawa napika ile sansa yangu ni sasa ya kukaanga nini sijui nimefanyaje, sufuria ile hapa chini nikandondokea hapa. Umeona hii alama hii? Hii ni alama ya long sana babu. Hii hapa alama hii ambayo niliipataga wakati nafanya nini katika harakati za kupika. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa sina msaada pale na nilikuwa nakaa mwenyewe tu pale. Ndio kuna wewe mama hapo wa Kisabato alikuwa anashona shona nguo pale jirani, nadhani yeye mwenyewe hata akinisikia huko nadhani ananifahamu vizuri. Akaniita, akaniambia umefanya nini? Nikamwambia bwana nimeungua, nilikuwa napika pika nimeungua na mafuta katika jiko. Akasema hamna shida. Akasema basi hebu ngoja njoo hapa, ngoja tukuchukulie unga wa nini? Ule unga kwa sababu mwanzo wanaita udaga, yani ule unga wa nanili wa nini, wa unga wa muhogo. Ndo akachukua akanipalaza hapo. Baada ya kunipalaza hapo na nini, akasema fresh, hamna tatizo. Baada ya hapo nikawa naendelea kuishi, wakawa wananisaidia saidia, na kuna bahati nzuri kuna mama wa Kikulia alikuwa analima pale maeneo ya bondeni. Kwa sababu alikuwa ananijua, alikuwa ananionaona pale na nini, ndo akaanza kunisaidia saidia, huku narudi nalala pale pale ambapo mzee alipaacha. Nikawa nalala, naenda, narudi, nakuja kwa yule mama pale, tunasaidia saidiana kumwagia mwagia mara mboga mboga zake ambazo kwa sababu yeye si mkulima, yule mama jirani pale. Mama huyo wa Kikulia. Tukawa tunasaidiana na nini, hapa na pale na pale. Mwisho wa siku mtoto wa shangazi wa baba yangu ambaye yuko kule kule maeneo ya wapi? Ya Moshi Bar. Sasa hapo natoka kwa Mkolema narudi Moshi Bar sasa, ambako ndo kuna mtoto wa nani? Wa shangazi yangu, wa shangazi wa baba yangu, na maana ni bibi yangu. Na mimi namuita nani? Namuita mjomba, ambaye nilikuwa namuita mjomba Hasani. Sema kama mjomba Hasani. Huyo mjomba Hasani kiukweli ndio mtu ambaye alinisupport kwa kitu fulani ambacho kila mmoja mimi alishanikatiaga tamaa, akajua mtoto ashakuwaga muuni, ashakuwa mjinga, sasa kwa nini na nini. Kweli nikawa sijui chochote hata kuhusu wala masuala ya dini na wala na nini. Lakini Mungu sio Asumani. Mjomba Hasani alikuwa anafanya kazi zake za ulinzi, ndo akanichukua. Kunichukua pale nikawa nakaa naye, nikawa naenda kwa bibi. Bibi naye kidogo kulikuwa kuna manyanyaso fulani ambayo mimi kiukweli sikuweza kuyafanya nini, kuridhika nayo. Na alikuwa ana shamba lake, ana vishamba vyake hivi, unajua Dar es Salaam jinsi wanapokatakata vile vimbuga mbuga na nini. Kwa hiyo unalima pale, unapanda panda nini, unamwagilia, unafanya hivi. Sasa nikaanza kuonekana kama mtoto muuni na nini. Mjomba Hasani ndo akasema bana, ngoja Mohamed nimpeleke wapi? Nimpeleke madrasa.
Pole sana Bwana Mohamed kwa changamoto ulizopitia. Naomba nikwambie, kwenye maisha ili uweze kufikia lengo ni lazima upitie misukosuko ya hapa na pale. Haya, nikataka kujua baadhi ya matukio ambayo Bwana Mohamed yeye hawezi kuyasahau kabisa kwenye maisha yake. Ndipo akanisimulia mazito.
Tukio ambalo limeweza kuniumiza sana na kuninyong'onyeza sana ni matukio ni mengi sana, ni zaidi ya matukio matano. Lakini katika matukio matano, ili tukio la kukosa kuuawa na kwenda kutupwa kwenye mifereji, na tukio lingine nilo la kupigwa, si bro nikwambie nini, nimewahi kukabwa usiku maeneo ya kwa nanili hapa bondeni kwa Mandela. Wakati ule kulikuwa kuna vijana wanajiita watoto tumevurugwa kempu, sijui wanajiita sio watoto wa nini nini, sijui nini nini, makundi kibao. Japo mimi nilikuwa sipo kwenye makundi ya aina yote, isipokuwa mimi nilikuwa tu mpita njia na nini, kutokana na hali nikiangalia na ugumu wa nini. Bahati mbaya nilijikatiza maeneo ya bondeni kwa Mandela hapa, kuna vijana walikuwa wanakula kula, si unajua si vijana lazima tupitie mambo fulani. Oh dogo njoo hapa. Unaenda wapi? Mimi nikaanza kukimbia. Kukimbia, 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 kukimbia. Katika mazingira ya kukimbia sasa, wenzangu wale ni wakubwa, mimi mdogo, sina uwezo wa pumzi ya kukata sana. Kanikamata mzee, kunikamata pale. Nikala kipigo, nikala kipigo. Dakika za mwisho ilibaki kidogo mwanangu mimi niwe, yani niwe anisi, wanifanyie uanisi. Lakini bahati nzuri siku hiyo ilikuwa mida ya saa 8. Bahati nzuri kwa kuna defender inapita ndo wakakimbia. Na wakati huo nimefungwa mikono yangu ni. Fika pale unauliza dogo vipi? Nikamwambia safi. Unakaa wapi? Nilidanganya nikasema bwana mimi nakaa kwa mzee Mushiba hapa, huyu ni ndugu yangu ila ana nyumba zake hapo nyuma. Sasa mimi nilikuwa natoka Nilikuwa natoka naenda mazingira ya uani, hawa mabwana sio walikuja waliingia sio wapi wapi wapi, mimi siku nikaongea uongo uongo ambao haueleweki eleweki tu. Wakahisi huyu kijana labda akili zake haziko sawa. Wakanikatia kamba ni tobia nenda nyumbani. Ndio nikakimbia nikawa nusuka yangu. Lakini pamoja na hapo mimi sikwenda nyumbani kwenda kulala kwa sababu sina makazi ya kusema kwamba naenda kulala nyumbani. Mimi sinaga nyumbani kutokana na mazingira yangu jinsi yalivyokuwa.
Wanasema tembea uyaone. Sasa hivi wanadamu wamechoka kuiba, wanahamia kufanya mpaka vitendo vya kinyama. Niseme tu Mungu atusamehe wanadamu. Je, una maoni gani juu ya tukio hili? Unaweza kunifuatilia mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia kama Mshua Rami. Nieleze, au unaweza kucomment hapo chini. Haya, tuendelee kumsikiliza Bwana Mohamed. Tuambie ni tukio gani jingine huwezi kulisahau kwenye maisha yako?
Siku moja nimeenda na rafiki yangu Egidi, mambo ya ushawishi kutokana na ugumu wa maisha na hali na mateso niliyoyapitia. Tuliwahi kwenda kuiba kwa mtu mmoja hivi. Siwezi kumzungumzia kwa jina, japo namkumbuka kwa jina, hata leo nipeleke kwake napajua ni sehemu fulani. Tumeingia tunaiba, kumbe mwenzangu anajua hata njia ya kutoka. Tumeingia nyumba yenye fence. Tumepanda juu ta ta ta. So unajua mageti haya yanakuwaga yana part kama umeona kama hii jinsi ilivyo. Hivi hapa hivi. Sasa ukija yani unakanyaga hapa. Yani ukishakanyaga hapa hivi, hapo unajiplace yani unadunda yani hapo unajiplace yani umeona huu mguu ndio unakuja na huu mguu wa kwanza, mguu wa pili, sawa. Huu mguu wa pili inatakiwa ndio uplace kuruka juu. Yani ukishakanyaga hapo kiplace hivi, na maana unadaka. Unadaka pale juu. Kweli nikaplace vile kadaka juu pale. Kwa sababu mwenzangu kama mjanja na ni mzoefu mzuri, aliweza kufanikisha kufanya nini? Kuruka. Kuingia ndani na mimi mwenyewe najisweti sweti, tukazama ndichi. Kuzama ndani, akaniambia nisikilize alafu nifuatishe mimi ninachokifanya. Tukazunguka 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 nyuma, tukazunguka nyuma. Tukutana na mlango hapo nini. Mlango hapo chap. Jamangu yeye anajua namna ya kufanya, akafungua mlango taratibu, akaniambia ni vua viatu, nikavua viatu. Anasema tunanyata mdogo mdogo. Vua viatu tunaingia ndani. Ta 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 ta. Mimi wakati huo nimekaa nje. Kaingia mpaka ndani. Kuingia mpaka ndani, kumbe hilo eneo kumbe watu walikuwa wanatuangalia na mazingira yani. Kwa wanacheza na sisi na mazingira. Ile grupu jirani kafungua geti. Mimi ndo nikimbie sasa, nikimbilie kwa getini, mwenzangu kasharuka ukuta upande wa pili, nibaki mwenyewe huko. Wa bro, mimi nilikula kipigo mshikaji wangu. Nilikula kipigo cha kufa mtu. Labda ni kuna alama naweza nikakuonyesha kidogo hapa, labda nikuonyeshe kitu. Siwezi kuonyesha mbele ya hadhara, lakini mimi wewe kwa wewe mtangazaji mimi nitakuonyesha kitu. Nilibanwa maeneo yangu ya siri na nini, kupigwa na nini na kipigo na mambo mengine, lakini niliweza kuongoka na kuepuka na yale mambo, lakini niliepuka kwa Mungu nisaidie. Nilikuja nikaenda katupwa mtaroni. Nilikuja kutupwa mtaro wa wapi sasa? Mpiji. Kuna sehemu inaitwa Mpiji, karibia na makorongoni ya maji maji pale pale. Mkoa wa Pwani wanazungumzia. Kibaha pale maili moja B, kuna sehemu wanaitaga Mpiji, Mpiji kule kule Mboani, Mboani tulikuwa tunapenda kuogelea ogelea na nini. Nenda nikatupwa kule, ni walijua limeshafa nini? Nimeshakufa. Na msamaria mwema tu alinisaidia nini kunipeleka mpaka medical nini. Nifika medical na nini 1 na 2 na 3. Mwisho wa siku nini watu wakanisaidia saidia baadhi ya watu kwa sababu kidogo walikuwa wanalijua jina la mzee. Mzee wangu sasa alikuwepo kule kwa sababu ni maarufu maarufu kabla ya haya machangamoto yale ya kutokea mengine na nini. Kwa nikawa nimepata support nini, ndio baadaye katika historia yangu nikawa ndo machangamoto mengine nikarudigi Dodoma. Dodoma ndo nikawa tunaendelea na shughuli zingine ambazo maisha yafanya nini yanaendelea sasa. Ila ukizungumzia swala la mitikasi na mikiki iliyonikuta bro ni mikubwa sana, sio kidogo. Sio kidogo. Alafu kitu kingine, baada ya kuaga mzee wangu yupo hapo maeneo ya nanili hapa Mvu Mission. Baada ya sasa mimi ndo niko sasa huku hapa Cape Town sasa 2010 na ngapi hiyo? Kwa 2015. Nikawa niko kwa shangazi yangu hapo baada ya kutoka katika mazingira ambayo kidogo ndio hivyo, si unajua binadamu nao ndugu na lawama na nini. Nikatoka hapo. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Fatina Isa. Yuko hapo jirani, balozi alikuwaga wakati huo. Wakaanza kunibeba na nini, mara kwenye nani, kwa sababu tayari wakati ule elimu Ya dini mimi ninayo, ila elimu ya shule ninayo, lakini sio ni kwa kiasi chake. Ni elimu ya kiasi chake. Yaani na maana baada ya kutolewa mazingira kwa shangazi yangu pale, kutokana na jinsi nilivyoondoka, kwa hiyo mama akawa amenipokea pale, akawa anaishi na mimi. Tukawa tunaishi naye kama hivyo, ananipeleka mambo ya chama, sio na nini nini. Sasa mwisho wa siku hapa huu mtaa wetu uliokaa wewe bro, nayo ni hoja hapa hivi, mtaa wa Amani unaitwa Chaduru A, mtaa wa Amani. Basi nikaanza kwa mambo ya kijamii, naingia, nafanya hivi, nafanya hivi, ikitokea hichi najitoa, ikitokea hichi, ikitokea kuna nini, nafanya nini, najitoa. Kwa hiyo dakika za mwisho wakati unaitwa bado Mohamed nani? Mohamed Gicha. Lakini jina hilo la Mohamed Mansuri limekuja baada ya hapo nini, tukaendelea hivyo hivyo mambo ya siasa. Wakati ule sasa kuna wagombea wanafanya nini? Wanagombea actually wakati ule kwa kuna wakina Malole, kuna huyu Mavunde, ndio mwaka wake ulikuwa wa kwanza naye pia kuingia katika swala la ugombeaji wa ubunge, la japokuwa alipita na viti vingine na nini. Kwa hiyo hilo lilikuwa halina shida sana.
Binadamu kila siku wanabadilika. Naomba Mwenyezi Mungu atuhurumie wanadamu kwa yale yote tunayofanya kila siku. Na wasihi ndugu zangu, tumrudie Mungu na tuache maasi, kwani mshahara wa dhambi ni mauti. Na imani utakuwa umejifunza vitu kwenye mkasa huu. Kwa mikasa mingine mingi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Unaweza kunifuatilia mimi kwenye kurasa wangu wa Instagram, natumia kama Mshua Rami. Hadi wakati mwingine.